Wakili Boniface Mwabukusi ameendelea kukutana na heka heka kuelekea maandamano ambayo amekuwa akiyatangaza kwamba yatafanyika tarehe 9 ya mwezi Novemba mwaka 2023. Ikumbuke kwamba maandamano haya yametangazwa kwa muda mrefu sana na yamekuwa yakiratibiwa na waambata wa Sauti ya Watanzania. Tunaposema waambata wa Sauti ya Watanzania, na maanisha Mdude Nyagali ambaye ni mwanaharakati lakini pia ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Wakili Boniface Mwabukusi pamoja na Dr. Wilbrod Slaa. Sasa kuelekea siku ya maandamano, Wakili Boniface Mwabukusi amekutana na heka heka ambazo kupitia video hii utamsikia yeye mwenyewe moja kwa moja akieleza mambo kadhaa ambayo amekutana nayo na namna ambavyo jeshi la polisi limekuwa likimwandama yeye pamoja na Mdude Nyagali, lakini ameenda mbali zaidi ya kwamba familia yake inanyanyasika hivi sasa. Boniface Mwabukusi ameeleza adhma ya maandamano hayo na kusema kwamba pamoja na yote ambayo yanaendelea, bado maandamano hayo hayajafutwa, yako pale pale. Na ameendelea kusema kwamba endapo yeye pamoja na Mdude Nyagali watapoteza maisha, ametaja watu ambao anawahisi watahusika na jambo hilo. Ameeleza sababu za kusema kwa nini watu hao ndio waulizwe endapo Mdude Nyagali hataonekana ama wakili Boniface Mwabukusi hataonekana. Nisikuchoshe sana, hakikisha unasikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho, namna ambavyo wakili Boniface Mwabukusi anaeleza mambo kadha wa kadha. Lakini pia usisahau kuhakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.
Mara ya kwanza tunampelekea barua OCD, alijiapiza. Kwanza alitutukana matusi ya nguoni, pili akajiapiza na kumwambia tulimtumia message. Ya kitu cha kwanza alijiapiza kwamba tutavunjwa miguu, na vitisho hivi sisi tulivichukua serious, lakini hatukuogopa kwa sababu tunajua utendaji wa jeshi letu la polisi. Kwanza tulipuuza, hatukujua kwamba ni ana mantiki gani, lakini kitu kilichokuja kunishtua kwamba ana nia mbaya, kesho yake katika mazingira ya kustaajabisha zilikuja gari zaidi ya tatu za polisi ofisini kwangu katika namna ya kunivamia nilipokuwa ofisini nikizungumza na waandishi wa habari. Na nadhani kilichosaidia ni lile lundo la majirani na watu waliopo pembezoni, ile kuhamaki na kila watu kuja kutaka kushuhudia nini kinaendelea. Lakini yule OCD akiwa na mkuu wa operesheni wa FFU waliingia ndani ofisini kwangu bila kufuata utaratibu, na wakaninyoshea kidole, akaniambia wewe ndio wakili? Nikamwambia ndio, mimi ni wakili. Akaniambia unahitajika mara moja ofisini kwa RPC. Basi majibishano yakatokea kwa sababu walinikuta na waandishi wa habari na baadhi ya watu pale ndani, wakataka kuwakamata pale pale. Nikamwambia na ina utaratibu wake, huwezi ukaingia unanikuta na watu ofisini kwangu unanikamata. Kama umenifuata mimi, mimi ndio fulani, nichukue, lakini waache watu. Wakaniambia wanaondoka nao, wakawachukua wale waandishi wa habari, wakamchukua na Mdude. Na Mdude alikuwa appointed kwa kidole kabisa na OCD wa Mbeya, kwamba tena akamtamka kabisa na Mdude huyo tuondoke naye. Tulipokuwa tukitoka, wakili mwenzangu msaidizi namba 2 alikuwa hiyo ofisi yake, chemba yake iko eneo la chini, mimi ofisi yangu iko eneo la juu. Ghafla akawa anatoka baada ya kusikia kama mzozo ile, anafika pale na yenyewe akawa anamuunganisha, ambapo sasa ilibidi na mimi niwe mkali. Niliwaambia hii ni ofisi na hapa sasa sitakubali, kwa sababu huwezi kunifungia ofisi au kuchukua watu wote ofisini kama unabeba kundi la wahalifu. Hii ni ofisi inayofanya kazi halali. Kama mmenifuata mimi, nichukueni mimi, wengine wote waacheni. Basi nilivyoonyesha ukali kidogo, naona walisita, wakamwacha yule wakili mwenzangu, akatuchukua tukafika kwa RPC. Tumefika ofisini kwa RPC, tulikaa zaidi ya lisali moja na kama dakika 10 au 15 hivi. Wao wanapita tu, kila mtu anatuangalia wanafanya nini. Baadaye kelele zilipokuwa nyingi kwenye mitandao, Tukaitwa kwenye ukumbi wa mikutano wa RPC. Kwanza wakatufuata pale tulipo, wakatuambia tuteni huku ukumbini tuzungumze. Tulipofika kule ukumbini, kwanza RPC akatoa maagizo akasema, mtu yoyote asirekodi kinachozungumza, atakayerekodi ni mwandishi wa polisi ambaye alikuwa na kamera eneo lile, na akawakataza wale waandishi wa habari na wote waliokuwepo kwamba siwepo wa kutumia chombo chochote cha kurekodi. Basi akazungumza akasema ameudhika kwa sababu watu wamemkashifu na kumdhalilisha mitandaoni kwamba ametukamata kinyume cha utaratibu na kutuleta pale polisi, wakati yeye hajatukamata, alituma tu watu kwa sababu polisi hawajui ofisini kwangu, waje tu kunitafuta ili nikapokee barua. Lakini sasa kilichonishangaza ni kwamba operation ya kuja kunichukua ofisini kwangu, kwa nini hakuja na barua ile ofisini kwangu? Cha pili, kama hawafahamu ofisi kwangu, mimi nimeitwa zaidi ya mara 4 na jeshi la polisi na nina uthibitisho wa wito wa polisi kufika pale. Ofisi zangu ziko kama mita 300 au 350 toka ofisi za RPC zilipo. Ofisi yangu inajulikana na askari wote ambao wangeweza kutaka kuniona au kuzungumza nami kwa sababu yoyote ile. Kwa hiyo hakuna mahala popote ambapo mi ofisi yangu kwamba sijulikani. Ila ni nadhani kuna mambo walitaka kuyafanya wao, lakini wakayaona wameyafanya tofauti, timing yao ikawa mbovu. Na pale pale tukamwambia RPC kwamba sisi umetuita, lakini OCD amekwisha hapa kwamba anatutafuta, asipotuua atahakikisha tumevunjwa miguu. Kwa hiyo hizi option mbili, falling back position ya OCD Mbeya ni kutuvunja miguu. Kwa hiyo toka hicho kipindi tumekuwa nikitake precaution mbalimbali, lakini nilitoa matamko na kueleza watu kwamba popote mtakapokuta, mkikuta nimekufa, mimi nimeshawaambia Watanzania aliyeahidi, kwa sababu mimi sina uadui na mtu yoyote, sijawahi kudhulumu mtu, sijawahi kugombana na mtu, mimi sio adui wa mtu yoyote isipokuwa mtu aliyetamka kwamba hamu yake ni kutuua au kutuvunja miguu ni OCD. Na RPC alituahidi kwamba atalifanyia kazi, lakini baada ya RPC kutuambia atalifanyia kazi, juzi nikaona kauli inayoendana na hiyo kutoka kwa mkuu wa mkoa, kwanza akitushambulia kuonekana kwamba ni kama tunaendekezwa vile, na akitoa constructive instruction ambayo mimi naichukulia ni hamasisho la mauaji ya kimbari, kwa sababu ni nazist statement ambayo inatuataki sisi, sio kwa sababu ni wahalifu, ni kwa misimamo ya kisiasa. Na alionekana mkuu wa mkoa akilalamikia statement zetu za kulalamikia vitendo vya OCD na kuonekana akitoa maagizo sasa rasmi kama mkuu wa mkoa ya sisi kushughulikiwa. Na mkumbuke ni miezi mitatu tu huyu muungwana aliwahi kutoa maelekezo kwa machifu na wazee wa kimila ya kuambia ametukabidhi watu Zulu, lakini sisi tulimwambia kwa sababu yeye alikuwa akiagiza machifu, tulimwambia kama ni uchifu hata sisi ni machifu. La kwa hiyo kama ni huko tunakokwenda iwe tuna ili la pili sasa la kutumia jeshi la polisi katika mazingira hayo na statement zilizotokea ni jambo ambalo linatupa uhakika zaidi kwamba kila alicho wa Mbeya na kila anachokizungumza mkuu wa mkoa sasa wanakimaanisha na wako tayari kutudhuru. Na katika mazingira ya ajabu mimi nyumbani kwangu na mimi nina ulinzi mkakati, nina ulinzi constructively ambao nyumbani kwangu na mimi kunalindwa kwa sababu ya shughuli zetu. Kwa hiyo na mimi nakaa ki alternative ili kuona kwamba niko salama na nina observe kila move. Leo kumekuwa na harakati na nilikuwa naomba nisiwataje kwa sababu niko na majina yao wahusika na niko na utaratibu wa watu waliokuwa wakiwaonyesha wahusika mahali ninapoishi kwa sababu wanazozijua wao, na hii sio mara ya kwanza kwa sababu mwezi wa 10 katikati askari wakiwa na gari lao walipaki pembeni Na walizunguka kuchunguza nyumbani kwangu, walikuwa kwenye eneo la nyumba yangu kuanzia saa 8 na dakika 10, saa 8 kasoro dakika 8 mpaka saa 9 na dakika mpaka saa 8, saa 8 kasoro dakika ya shangazi, sio saa 8 mchana, ni saa 8 usiku.
Aisee, hatari.
Ni saa 8 usiku kwa muda wa dakika 20. Watu walikuwa lile eneo zima wakiangalia, lakini namshukuru Mungu I have seen them na nilinotify watu wangu wa karibu na nikawaambia kabisa what is going on. Mimi sikuwa afraid na kile kinachoendelea, na niliwaambia kwamba if anybody thinks that I run away au takimbia kutoka nchini, niliwahakikishia tu kwamba sitakimbia, lakini na vile vile, lakini sitakaa eti kwa sababu sikimbii basi nijiexpose katika namna ambavyo nitajihatarisha. Kwa hiyo leo sasa kimetokeza kitu ambacho sio cha kawaida. Watu wamefika nyumbani kwangu, kwanza wamekuwa wakimfuatilia mke wangu, wakati wanamfuatilia na mimi nimekuwa nikiwafuatilia, lakini baada ya wamepiga picha ile idhini yangu, wameredi nyumba yangu kuichunguza ikoje, pale ndani pakoje, pana nini. Lakini wakati wanafanya hivyo wenyewe hawakuwa wanajua nao wanaangaliwa. Kwa hiyo they spent muda wote na wakaweka mtu wa kunirate, kuniangalia naingia saa ngapi, natoka saa ngapi, na mimi nikawa na mreki huyo mtu. Kwa hiyo tunaangaliana. Kwa hiyo tulikuwa katika namna ambavyo senta zote zile alizoweka kumweka hapa, kuweka hapa, kumwangalia anayekuja, mtu aliyewaleta nyumbani kwangu namfahamu, na nimepata taarifa zake na nimewaambia ndugu zangu, na hata yeye nimemwambia kwamba kile kilichofanyika sio sahihi, na kuwaleta wale watu kwa ajili ya kumark nyumba yangu na mahali ninapokaa kwa mazingira yale, it's a challenge. Lakini baada ya hapo kuna hawa watu wanne ambao walifika pale na gari nyeusi, wamefika zaidi ya mara mbili lile eneo, lakini wakifika wanapitiliza nyumba ya mbele kidogo, wanarudi na kuondoka. Wakaenda mara ya pili na kuondoka, wameenda mara ya tatu mida ya jioni na kuondoka, na mara ya nne nadhani ni yule slipa wao au mtu wa kureki pale, amekuwa amepita kama mara mbili mara tatu. Kwa hiyo na mimi watu wangu wako walikuwa wanafuatilia kuona inakuwaje, kwa sababu na mimi nilishatake precautions, kwa hiyo sikutaka kujiexpose kwao. Na mimi nafuatilia naona ni kama ni hali ya vitisho ambayo ni hali inajielekeza moja kwa moja mashambulio kwangu. Lakini mimi nawaambia wao wana familia, hata kama wao ni wauaji au ni watekaji, wao wana familia. Hii vita ni yangu, haihusishi familia. Kwa kama kuna shida na mimi, they know how to trace me. They should stay away from my family. Hakuna namna ambavyo unatakiwa kuihusisha familia yangu na misimamo yangu mimi binafsi, kwa sababu unawaletea usumbufu usiohusika watoto wangu, unaletea usumbufu mke wangu, vijana wanaokaa pale bila sababu za msingi. Kwa hiyo shangazi, nikuhakikishie kwamba kuna changamoto hiyo, na hao wenzetu nia yao ilikuwa ni mbaya, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni kwamba walikuwa na nia ya kunidhuru, na nilishapata information kupitia vyanzo mbalimbali. Kwa hiyo kile anachokizungumza OCD na mkuu wa mkoa ni kwa bahati mbaya Mungu anatusaidia ili wateleze teleze wayazungumze tuyasikie mitaani, lakini ndio wanayoyapanga faragani kwamba they need to harm me physically. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza ninachowaambia Watanzania kwamba kwanza sitaogopa, sitakimbia nchini. Ila ninachosema, if they want to harm me they should come straight to me, waache uoga, waachane na familia yangu, kwa sababu mimi sijaenda kwenye familia yao, ninawakabili wao. Kwa hiyo kama wana lolote they should come to me physically. Na kingine ili nimehusisha mgogoro huu vile vile na mambo ya kisiasa, yaelekea kuna watu wa kisiasa wanatumika. Ndio maana unaona kauli za kwamba nisubiri mwaka 2025, sijui 2025 ndio nitoke nione nitakapopigwa. Mimi nilikuwa nataka kumsaidia mkuu wa mkoa kwamba mimi sijawahi kushindwa na CCM.
Sijawahi kushindwa popote, kwa sababu najua hata yeye anajua mimi ni kiongozi mzuri, sio kama yeye. Anajua mimi sio laghai na sipiganii tumbo langu. Mimi nasimama kwa upande wa taifa, sisimami, sina maslahi yoyote binafsi.